Kutana na Chioma, Kemi pamoja na Aisha. Sasa hao mabinti ni mabinti ambao wanasoma shule moja, ila pia ukija mtaani wanakaa mazingira fulani hivi ambayo ni rahisi kutembeleana, yani ni majirani majirani. Sasa leo wakati wakiwa wanatoka shule, Kemi pamoja na Aisha wakalazimika kumsubiri Chioma. Chioma amebananishwa kwenye miamba huko, kuna libaba linamnyandua, tunazidi kumtindua. Sasa hao mabinti wakiwa wamekaa hapo wanamsikilizia mwenzao, mmoja akasema mbona tunakaa muda mrefu tunasubiria nini? Kwani wanafanya nini huko? Muda si mrefu Chioma anatokeza huko mapangoni akiwa na lile zee linamwambia, aisee, umenipa utamu utamu. Binti anasema sasa sikia, usije ukasahau zile zawadi zote ulizoniahidi, nguo zote na kila kitu. Jamaa anamwambia ndiyo, yani usijali na nitakupa pesa nyingi, utanunua vitu vingi vingi. Binti anasema kama ukinipa hivyo nitakupa staili mpya mpya, nitakupa staili nzuri nzuri, sawa? Kemi pamoja na Aisha walimtizama Chioma kwenye namna ya kuwa mbona kama ni mtoto mdogo na unafakamia vitu visivyokuhusu. We Chioma ndo kwanza anafurahia, anaona ni unyama hapo alipotoka, ametoka kufanya vitu vya unyama, kwa sababu Chioma anaishi maisha ya kutumiwa na wanaume tofauti tofauti, yeye apate pesa tu, kwa sababu anaamini kwenye maisha hakuna mapenzi ya kweli, zaidi ni pesa. Na hawazi kabisa kuwa amekurupukia maisha ambayo muda wake bado hujafika. Ni mwanafunzi, alitakiwa kuwepo shule, alitakiwa kusoma kwa bidii, aangalie mustakabali wa maisha yake ya elimu, lakini yuko bize na kuangalia mustakabali wa maisha ya mahusiano kipindi akiwa bado yuko darasani. Sasa wamekaa kaka kikao kadogo, wanajadili kujadili, wajaribu kujadili ujinga wao. Chioma anasema kwenye maisha hakuna kitu mapenzi ya kweli. Mimi maisha niliyochagua nimeona ni bora maisha haya, nitafute wanaume wanitumie, niwape pesa, mimi nitoe nilichopewa na Mungu bure. Aisha akasema mimi kwenye maisha yangu na ndoto kubwa sana, natamani mpaka nimalize chuo nikiwa na bikira yangu, atakayekuja kuitoa ni mume wangu, tena pale ambapo nitakuja kufanikiwa kuwa seneta. Ni ndoto zake. Kemi akasema ndoto zake yeye, Mungu atamsaidia, ipo siku atakuja kukutana na kijana mzuri. Oh my God, kijana fulani hivi ambaye huyo kijana atakuja kumhamisha kwenda dunia nyingine, na atakuja kumuoa, atakuwa mke wake, watapendana, watazaa watoto wazuri. Chioma akamwambia Kemi, huo mtazamo ulionao sio mtazamo uliokuwepo kwenye vichwa vya wanaume. Sahau kuhusiana na mapenzi, sahau kuhusiana na upendo, angalia pesa, kwa sababu ukipenda mwanaume kwa ajili ya pesa hautaishi maisha magumu, hautakuja kupagawa. Lakini ukimpenda mwanaume eti sijui ni mapenzi mapenzi, ipo siku atakuja kukuumiza na atavunja moyo wako, atausambaratisha vipande vipande, kwa sababu utakuwa umempenda sana. Mjadala ulikuwa ni mrefu, wana wakaona hapa sasa tutawachosha waumini, hebu tufupishe ibada. Ibada ikawa fupi, wakaondoka nyumbani. Wamefika nyumbani, muda wanaorudi ni wamechelewa. Mama akamdaka Chioma. Kuna kimkoba huko kipochi Chioma amekuja nacho, alikuja nacho akakiweka ndani, alafu ni kipya na cha bei mbaya. Mama anajua kabisa huyu binti ni mwanafunzi, uwezo wa kununua pochi ya hivi ya gharama hii sio kweli. Mama ameidaka pochi na kambana Chioma, amwambie hiyo pochi ni ya nani na imetoka wapi. Na mama akamwambia naomba isije kuwa hivi ninavyohisi, isije kuwa umeanza michezo yako ya ajabu ajabu, wanaume wanaanza kukununulia vitu unaleta humu ndani. Ni vyema ukaniambia ukweli kabisa, hii pochi imetoka wapi na ni ya nani? Sasa unajua Chioma ana kona kona nyingi, na kweli hii pochi amenunuliwa na wanaume ambao wanamtindua, maana ndo mitikasi yake kutinduliwa, anapewa pewa vitu, anarubuniwa na vitu vidogo vidogo. Binti akakaza shingo na akamwambia mama, hiyo pochi ni ya Kemi, si ya kwake. Mama anajiuliza, Kemi anapata wapi pesa ya kununua pochi kama hii na pochi ni mpya? Sikia, hili mimi sitalifumbia macho kabisa, ni lazima nijue nini kinachoendelea, kwa sababu nikisema nikae kimya nisilifuatilie hili, huenda nikawa nalea uozo ambao siku moja unaweza ukaja kuleta changamoto. Badilisha nguo tuondoke kwao Kemi, tukaulizie hiki kibegi ni cha nani. Binti ameingia ndani amebadili nguo. Kemi yuko na mamake jikoni, wasiwe na hili wala lile. Mlango unagongwa, ile mlango uende ukafunguliwe. He, shangazi yake Chioma amefika hapa na mambo ni mengi, muda ni mchache. Mamako yuko wapi? Njoo mama Kemi. Mama Kemi akafika hapa asikie kuna nini, mbona mmekuja wa moto hivyo? Mama anasema sema, aya, anza kuzungumza, ongea kuhusu hili begi. Binti akapokonywa begi na anti yake na akapewa mama yake Kemi, na mama yake Kemi anaambiwa hilo begi ni la binti yako, alikuwa nalo huyu binti. Anasema binti yako ndo mwenye begi.
Binti kweli akanyoka, hey, begi ni la Kemi, ni la Kemi. Kemi ongea ukweli, begi si la kwako, wewe ndio ulionipa mimi hili begi. Kemi ameuziwa mbuzi kwenye gunia. Kemi naye akaona hapa kusaliti BFF sio kweli, mimi niitupe wapi? Ikatupwa kwa Aisha. Ikasemekana hilo begi ni la Aisha. Akina mama wakauliza watoto wao, Aisha yule binti swala tano anazunguka na majuba muda wote, hili begi la nini? Yeye pochi kama hii ya kisichana ya nini? Anaitumia vipi wakati muda wote anawaza tu kwenda madrasa na kwenda msikitini kuswali? Ndo hivyo, yeye ndo alitugea kona, hata hatutapoteza muda. Haya, geuka geuka, tunaondoka kwao Aisha. Na ni vyema mtuambie ukweli, kwa sababu tukifika kwao Aisha tukakuta mnachokisema ni uongo, hakika hamtatupenda. Aisha yuko nyumbani, hana hili wala lile, kijalamba kimefika. Aisha akiwa na babake sitting room, mlango unagongwa, ikabidi Aisha akaufungue. Mashoga zake wanajaribu kumpa signal, Aisha haelewi chochote. Wazazi wangu wangu mpaka kwa babake Aisha. Walivyofika wakasema, mzee, sisi samani kwa usumbufu, ila kuna kizaazaa huko kimetuleta hapa. Binti yangu nimemkuta na hiki kibegi. Hiki kibegi ni cha gharama sana. Baada ya kuwabana wamesema eti mmiliki wa hiki kibegi ni binti yako Aisha. Sasa sisi tunataka Aisha aseme hiki kibegi ni cha kwake au tunazungushwa hapa, tunachezeshwa kindumbwendumbwe. Kibegi ni cha nani? Aisha aseme. Baba akamwita binti yake Aisha. Baba swala tano, na namna alivyomlea Aisha, amemlea katika malezi mema ya dini, lakini Aisha amekuwa na marafiki ambao kidogo wamechanganyikiwa, wameranduka. Ndo aina wana marafiki ambao amechagua, na ndo hawa wanaosoma nao darasani. Baba akamuita binti yake na akamwambia azungumze ukweli, asije akampa chembe ya uongo, maana anamjua vizuri. Aseme ukweli, begi ni la nani? Kila namna ambavyo Aisha alikonyezwa, namna ambavyo Aisha anamheshimu baba yake, akaona we, si kwa swala tano nazoswali nikamdanganya baba yangu. Akafunguka akasema, baba, hili begi mimi si la kwangu, na hili begi sio la Kemi, hili begi ni la Chioma. Chioma ndo mmiliki wa hili begi. We, anti yake Chioma akasema, nilijua tu huyo mtoto mimi ananizungusha kindumbwendumbwe. Sasa kwa hiyo kumbe Chioma, muda wote tunazunguka, tunaenda kwao Kemi, tunakuja kwao Aisha, kumbe begi ni la kwako, unanichezesha mimi, unaniona mimi kama mjinga, si ndio? Binti akasema, mama, shangazi, shangazi, nilisahau, ngoja niseme ukweli, ili begi ni la kwangu, ila nilisahau kama ni la kwangu. Oho, ulisahau kama ni la kwako. Shangazi alitaka kumdaka Chioma, akatoka nje ndoki. Mama yake Kemi naye akaondoka na binti yake Aisha, akabaki na baba yake. Baba akamwambia Aisha, nilishakuonya mara ngapi kuhusiana na hawa watu wasioeleweka? Si nishakwambia ukaibie mbali na hao mabinti? Hauoni kama si mabinti kabisa type yako? Wewe ni Muislamu, unaswali, binti mcha Mungu kabisa, kuambatana na hawa watu inakusaidia kitu gani? Si nishakwambia ukae nao, au unataka nikubadilishe shule? Binti akasema, hamna baba, hawa mimi sio marafiki zangu, lakini ni watu unaosoma nao darasa moja, kwa kuepuka sio rahisi hivyo, lakini sishirikiani nao kufanya kitu chochote, ndio maana hata hapa nimesema ukweli. Baba akamwambia, na kuonya kila siku na ninakukanya kila siku, lengo langu nataka uwe binti bora. Sitamani kabisa uwe na mahusiano na hao mabinti ambao wameshindikana, wanaofanya vitu vya ajabu ajabu. Unanielewa? Binti akapiga goti na akamwambia baba amsamehe, na hakika hatakuja kumwangusha, atakuwa vile ambavyo baba anatamani binti yake awe. Kemi ni mtiti kweli na mamake njiani kuelekea nyumbani. Mama amekuwa mbogo kweli. Unanidanganya, mnanidanganya, kwa unashirikiana na watu waongo. Ngoja nikamwambie baba yako. We, Kemi hataki kabisa hii story ifike kwa mzee, kwa sababu anajua ikifika kwa mzee afe beki afe kipa, hapataeleweka nyumbani, kitaumana. Mama ametongozwa na binti yake mpaka ameingia kwenye 18 na wamekubaliana walimalize wao wenyewe, lisifike kwa mzee. Kosa la kwanza. Yani bora jambo lifike kwa mzee, mzee atafute mstakabali. Lakini mama akaamua kulifumbia macho na akameza kiazi cha moto, wakakausha, wajamwambia baba nini kinachoendelea na ni nini binti anakifanya. Babake na Kemi anapokea ugeni, babake Aisha, I'm sorry, babake Aisha anapokea ugeni. Huyu anakuja kumwambia kuwa kijana wao tayari amekuwa na anataka kuoa, na kijana wake anataka kumwoa Aisha. Baba anasema binti yangu mimi hayuko tayari, bado ni mdogo, bado yuko shule, ni mpaka amalize shule, aende chuo, amalize chuo, na mpaka pale ambapo yeye atakuja kuwa na option ya kuolewa ndo tutampa hiyo nafasi.
Mwamba anamuuliza, wewe mama yake ulimuoa akiwa na umri gani? Si umemuoa mama yake akiwa na miaka 16 tu. Mtoto ameshafikia miaka 17, unakataa asiolewe kweli? Jamaa anamwambia ndo maana mama yake mpaka leo siko naye kwenye maisha, kwa sababu nilimuoa akiwa mdogo kwa kulazimishwa na wazazi. Mwisho wa siku kwenye wakati wa kujifungua akawa amepoteza maisha, ameniachia binti ambaye sitompeleka kule ambako mama yake alipelekwa na nikamkatishia uhai wake. Sikia mwanangu, kuolewa bado sana. Mwanangu kwa sasa hivi ana ndoto zake kubwa, anatamani asome afikie malengo yake, na mimi niko hapa kuhakikisha nitamsapoti. Ikija kufika wakati ye mwenyewe anaitaka ndoa, atasema na ataolewa. Simzuii kuolewa, lakini kwa wakati huu siwezi kuwa upande wa kumshawishi au kumlazimisha aolewe. Nisamehe sana. Mzee asijue yajayo yanafurahisha. Waoaji ikabidi waondoke kwa sababu posa haitaki kupokelewa kwenye hii familia kabisa. Mzee anaamini na matumaini makubwa sana kwa binti yake. Kumekucha asubuhi shule, ma-BFF wamemnunia Aisha kwa sababu jana Aisha hakuwa upande wao. Aisha alichagua upande wa kuwa sehemu ya kuwachoma na wakawa wamesababisha madhara makubwa sana, maana watu wameenda kuchezea mabakola huko nyumbani. Na anamwambia Aisha, sisi hatuwezi kuwa tena na uswaiba na wewe, yani sisi tumekutupa. Aisha ana ufusi kweli UBFF, anasema mimi nisingeweza kumdanganya babangu, kiukweli ni ngumu sana kumdanganya babangu kwa misingi na mazingira ambayo mimi amenilea. Anaambia wewe sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ana uwezo wa kufanya chochote akaenda umbali wowote kwa ajili ya mashoga zake. Wewe ukashindwa hata kuongopa tu, umeshindwa hata kuongopa tu. Aisha akasema mnisamee sana, wakati mwingine ikitokea nitafanya kilichokuwa bora zaidi tofauti na kile nilichokifanya jana nikawakwaza. Tusameheane, mmenisamehe, tunakuwa marafiki tena. UBFF ukarudi, hali ya kuwa baba amemzuia kuambatana na hiki kijalamba, yeye ndo anakitaka. Na sasa leo kumekucha, kuna mwamba anaingia kunako hiki kijiji, kunako hili eneo, ana begi lake, anashuka kwenye bajaji. Mwamba anaanza kutembea kuelekea uelekeo ambao ameelekezwa ndo sehemu anakofikia, yani kuna gesti. Mwamba anaenda kufikia kwenye hiyo gesti, ndo uelekeo. Sasa mwamba akiwa anatembea, Aisha naye alikuwa anatoka maeneo ya nyumbani anaenda dukani kwa babake. Babake Aisha anauzauza vitambaa. So njiani Aisha akakutana na kidogo kashikashi ya vijana. Aisha amekuwa tayari kifuani kama chuchu zimesimama saa 6, kwa hiyo vijana wanaanza kusumbua sumbua. Wakati vijana wakiwa wanamletea gozigozi, mara akatokea yule mwamba tulomuona anashuka kwenye bajaji. Mwamba akawa upande wa Aisha na akawaletea noma washikaji, washikaji wakawa wameondoka. Aisha akamshukuru sana mwamba kwa kumsaidia, na mwamba akatamani amsindikize Aisha mpaka anakoelekea ili sije ikatokea tena kuletewa usumbufu na hawa vijana. Mchizi alivyomfikisha mpaka kwa babake Aisha, baba akashangaa, mbona tena ugeni Aisha, huyu ni nani? Aisha akamtambulisha huyu mwamba kwa babake. Baada ya kumtambulisha pia akamweleza mwamba amekuwa na msaada mkubwa sana, maana kuna vijana walikuwa wanaleta kashikashi. Baba akapata nafasi ya kujuana na mshikaji, na mwamba akaulizwa ametoka wapi na anaenda wapi na ujio wake ni nini kwenye hili eneo. Mwamba akafunguka akasema yeye ni mwalimu na ameletwa huku kama sehemu ya kuja kujitolea, so atakuwepo maeneo haya. Kuna shule ya wasichana ambao mwamba ndo ameelekezwa atakuwa akifundisha. Katika mazungumzo ikaonekana shule atakayokuwa akifundisha mwamba ndo shule ambayo Aisha anasoma. Baba alifurahia sana kupiga stori na mshikaji, na hatimaye baba akamwambia mwamba atampa hifadhi hapa kwake, maana gesti ambayo alikuwa anatakiwa afikie kidogo inasadikika haina matendo mazuri. Kwa hiyo mzee kwa kuwa amemuona mwamba ni mtu mwema na ni ticha pia, akaona itasaidia pia hata mwanaye anaweza kwenye masomo ya ziada, anaweza akawa na mtu atakayemsaidia hapo nyumbani, kwa kuwa pia ametenda wema kwa binti yake. Mzee akampa hifadhi. Watu fulani hivi, watu wa dini wanakuwa gawana mambo mengi, ni watu ambao wanaamini sana katika ubinadamu. Mwamba akapata hifadhi na akawa amekuja kuishi nyumbani kwa babake Aisha. Kulikuwa kuna chumba kiko uani, mwamba akapewa ajistiri hapo mpaka pale atakapomaliza service yake, maisha mengine yaendelee. Mchizi akasogea kunako hii familia na ikafika siku akapelekwa mpaka shule, akaenda akatambulishwa. Miongoni mwa madarasa ambayo mwamba alikuwa akiyafundisha ni pamoja na darasa ambalo Aisha na mashoga zake wanasoma. Sasa Aisha anawaambia hawa, huyu mnayemuona anaishi nyumbani kwetu, Yani hawa baada ya kumuona huyu ticha, yani Kemi pamoja na Chioma ni kama zinanyemvua nyemvua, maana wanatamani kucheka, wanatamani kuacha, wanatamani kusimama, wanatamani kukaa. Haswa Kemi akawa amepagawa sana na mshikaji. Walivyotoka breki wakaanza kuwazungumzia uwepo wa yule ticha hapa. Yani ni kwamba mbona mwamba yuko vile, alafu nimempenda sana. Yani huwezi amini, mimi ndani ya moyo wangu ameshaingia Kemi huyo. Yani Kemi ndo humwambii kitu. Si alikuwa anasema ndoto zake atapata mwanaume mzuri, mwanaume fulani hivi, wapendane, wawe na mapenzi ya dhati. Anamuona ndo huyu ticha ndo mwanaume ambaye yeye amemuona wanatakiwa wapendane, wawe na mapenzi ya dhati. Binti ameshazama kabisa, anasema ni hapa nikifumba macho namuona huyu hapa anatembea kwenye moyo wangu kabisa. Chioma kwa kuwa yeye ndo vitu vyake, yani ndo anamsapoti mwenzie. Aisha anajaribu kumwambia yeye, jamani yule ni mwalimu wetu, lakini hebu acheni mambo yako. Kwa nini unataka unizuie wakati mimi nimemwona mwanaume ambaye nampenda, naona kabisa ni mwanaume wa ndoto zangu, yani mwanaume ambaye Hii story kwa Aisha ilikuwa ni tofauti na kwa Kemi pamoja na Chioma namna walivyoichukulia. Yani hata wakiwa wanarudi nyumbani stori ni zile zile, na ikabidi waanze kupanga mikakati ya kwanza kwenda nyumbani kwao Aisha ili wapate nafasi, wapate wasaa wa kuweza kuonana na ticha. Kemi amerudi nyumbani, kishavaa kinguo chake, anakwambia anatoka anaenda kujisomea nyumbani kwao na Aisha kwa sababu ana mitihani iko hapo mbele, wasije wakafeli. Mama anamuuliza Kemi, uvaaji huu unaenda kujisomea kwao Aisha, uvaaji gani huu? Yule binti sana vaa jistili, unaingiaje nyumbani kwao ukiwa hivi? Binti anamwambia mama, mimi nikifanya vibaya shule nasemwa. Binti naamua kujipambania hapa sasa hivi niende nikasome, unaanza kuniambia sijui nimevaje. Kwani nimevaa kitu gani? Kuna kitu gani kibaya kwenye uvaaji? Au mimi nirudi hapa ili nifeli ufly? Mama akaona basi mambo yasiwe mengi, nenda ukasome, lakini uwahi kurudi nyumbani. Binti ameondoka, amekuja nyumbani kwao Aisha, akamkuta Aisha anatia swala hapa. Binti ikabidi atulie. Baada ya Aisha kumaliza, shoga yake amefika, anamwambia we, mimi nimeaga kama nakuja kusoma, lakini hapa kilichonileta ndo kile kile. Mara ticha katokea. Binti anamwangalia ticha, anataka kumfuata Aisha, akamwambia we nini? Hebu tulia basi, unashindwa kujishikilia, hebu jishikilie. Ambia wewe huwezi amini. Yaani hapa ndani ya moyo wangu nikimtizama namuona ni mzuri, alafu ana elimu, amejazia jamani, huyu mwanaume ananimaliza kila kitu. We lazima nimpate, ngoja kwanza nije. Kamkimbilia huko huko mpaka njiani. Ticha, mimi hapa naitwa Kemi, mimi ni rafiki yake Aisha, umenipita pale kwao, mimi unaona mimi hapa ni mwanafunzi wa darasani kwako, alafu mimi yani mimi ticha na uwezo wa kukusaidia kufanya vitu kibao, yani hata kama wewe unataka niwe nakuja kukusaidia kufua, niwe nakuja kukusaidia kutandika kitanda, mimi ni noma, najua kutandika kitanda vizuri, yani kitu chochote ambacho nataka mimi nikusaidie nitakusaidia muda wote, yani ukiniita tu nimefika, yani nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa jamaa akamwambia sawa, unaonekana ni binti mzuri sana na Mungu akusaidie sana kwa kuwa unaonekana ni binti mzuri, lakini huo msaada unaotaka unisaidie mimi kiukweli, huo msaada ninao na sina shida nao. Kemi aliendelea kutafuta namna ambavyo angeweza kumchombeza ticha ili ticha aingie kwenye mkenge wake, lakini bado ticha alimtoka, hakuwa kabisa kwenye mawazo ambayo Kemi alikuwepo. Binti anarudi nyumbani, Chioma amechelewa, mama anamfuma hapa, unarudi sasa hivi, wenzako wote wamerudi kutoka shule muda mrefu, wewe ndo unarudi sasa hivi, ulikuwa wapi? Chioma anasema nimeanza kusoma masomo ya ziada. Hao ambao wamerudi mapema wameshindwa kulipa, wameshindwa kulipia tusheni. Kwa mimi nalipia tusheni na nasoma tusheni kwa sababu nikifeli nalalamikiwa. Nimeamua kusoma tusheni. Sasa kwa kuwa anti anamjua binti yake chenga chenga zake na kona kona zake, akajua kuna tusheni yote zaidi huyu binti, lazima kuna namna anataka anidanganye tu, kuna vitu vya ajabu ajabu anakuwa anaenda kuvifanya. Sasa usumbufu wa Kemi dhidi ya mwalimu wake ukaanza. Leo mwalimu akiwa yupo geto, ana msongo mzito wa mawazo. Mwanamke alokuwa akimpenda tayari kama ameshampigia simu na akamwambia sio level zake kabisa, atafute pesa kwanza, anataka wanaume ambao wameshajipata. Mchizi wake yupo geto na mwanae wanajaribu kuliwazana, wanatulizana, ndo mambo ya wanawake wakishajipata. Mara Kemi anazama mpaka ndani, anamwambia ticha, leo ni weekend, nikajua utakuwepo, upo umepoa tu, nimeamua nikupikie chakula nikuletee, na hiki hapa chakula nimekuletea. Mwamba anasema hamna Kemi, haihitajiki hivi vyote. Mshikaji wake kapokea msosi na akamwambia Kemi, Mungu akubariki sana, asante kwa chakula. Mwamba anaitwa Osasi. Osasi kakipokea chakula, alafu na namna kama kataka kumuonesha Kemi ulichokifanya sio kitu kibaya. Wakamshukuru Kemi, Kemi akajichenga.
Mchizi anakula msosi, anamwambia mwanangu, mbona unazali? Yani mwanamke mwingine anaondoka kwenye njia yako, Mungu anakuletea mwingine anayekupenda. Ona mtoto amepika msosi mkali ameleta, onja chakula. Jamaa yuko poa kabisa, anaona hebu mniache mwanangu, sio vitu ambavyo mimi nafikiria. Sasa mchizi akija class humu kufundisha, hawa mabinti wakimtizama, hususan Kemi, yani hamtizami kama mwalimu, hamsikilizi kama anafundishwa. Binti anaona yani ni mpenzi wangu amesimama pale, yani yeye anakaa kimahaba mahaba, wakati mwamba anatoa darasa, anamaliza anajichenga. Ticha akiwepo maeneo ya shule, binti anamkimbilia muda wote, anatamani kuzungumza naye, walau amwambie, anashindwa kumwambia, anajingatangata, lakini mwamba anampuuza binti, anaendelea na utaratibu mwingine. Binti anafanya mitikasi yake. Sasa leo mchizi amepigiwa simu, kulikuwa kuna changamoto, kinachohitajika ni pesa, lakini mwamba pesa hana. Maana bi mkubwa wake anaumwa, inahitajika pesa ili bi mkubwa aweze kupelekwa hospitali. Mchizi pesa hana, haelewi kabisa. Kemi kaja tena mpaka geto, anamgongea mwamba, anazama mpaka geto, anamkuta mwamba yuko sawa, na mchizi anamwambia alikuwa anahitajika apate pesa nyingi sana, yani kibongobongo ni kama 300,000 hivi. Mwamba haelewi kabisa, yuko mabovu. Binti anamwambia mimi nitakupa, maana nina pesa, nimekuwa nikijitunza tunza kidogo kidogo, nikipewa na dunduliza, ninao kama 280,000 hivi, nitakupa yote. Mwamba akaona binti mbona kama ana msaada. Binti anaenda spidi sana, yani yuko tayari hata kufanya chochote ili mradi amsaidie huyu ticha, ili ticha aone kama binti ni mtu sahihi sana, azame naye kwenye mahusiano. Leo mwamba alivyotangaziwa dau la 280,000 kwenye kipindi ambacho anahitaji 300,000 kwa ajili ya kumsaidia mama yake afya yake, mwamba leo akalegeza kidogo, akazungumza na binti, akamshika hata mkono na akamkumbatia binti, hata akapigwa busu, binti akafurahi sana akaondoka. Kulivyokucha asubuhi, wakakutana shule kama kawaida. Binti akamfuata tena ticha, akaenda kuzungumza naye. Alivyomfuata leo kwenda kuzungumza naye, leo binti akaenda kumfungukia ticha namna gani anamuelewa na hisia zake ziko vipi. Binti anamwambia ticha, mimi sio mtoto mdogo, mimi nina miaka 18 na muda si mrefu naenda kumaliza mtihani wangu wa kidato kabisa. Kwa hiyo sio mtoto mdogo hivyo unavyofikiria, mimi hujaniacha umri kiasi hiki unachosema, labda kama tu unaamua kunitolea mbavuni. Mwamba anamuuliza kwa nini alimsaidia. Binti anasema nimekusaidia kwa sababu nakuelewa, yaani ndani ya moyo wangu umejaa, ndio maana nikaona sina namna yoyote zaidi nikusaidie tu, kwa sababu ulikuwa kwenye kipengele. Mwamba akamwambia usiwaze, mimi na wewe tutakuwa na mahusiano, tusiwe na shaka, kwa sababu hata mimi nakupenda. We binti alifurahi, alicheka, alijinyonga nyonga. Unajua mapenzi ya mwanzo yanavyokuaga, anaangalia pembeni huko anazungumza, yani alibaki kama taila hapa. Sasa Chioma pamoja na Kemi wao wakawa kwenye kundi lao sasa wametimia, kwa sababu Chioma anafanya biashara za ukahaba, Kemi naye sasa hivi naye ameshapata mwanaume. Kwa hiyo wakikutana wanaongea stori wanazoelewana. Kidogo kwa Aisha iko tofauti, kwa sababu Aisha bado ana focus na elimu na anaamini kabisa kwenye elimu ndo kutakuwa kuna mustakabali mzuri wa maisha yake, lakini hawa wengine wanaona kwenye elimu ni kama wanapoteza muda zaidi, kwenye maisha mengine ndo mustakabali wa maisha utapatikana. Wanaume wakija wanawabeba kwenye magari wanaondoka. Huyu mwingine kama kawaida anaondoka geto kwa ticha, anaenda kumletea ugaigai kwa kigezo cha anaenda nyumbani kwao Aisha kwenda kujisomea. Binti leo ameingia mpaka geto na kawa anambana mwamba aule mzigo. Anachokitaka mwamba aule mzigo. Mwamba akawa anajaribu kumtoka binti, hataki kabisa kuichapa leo kwa sababu anaamini kama wanapendana ipo siku atakuja kuichapa. Kwa sasa hivi amwache kwanza binti afanye mtihani, amalize shule. Binti anaona we, hicho mimi sikitaki kabisa, ni kama kweli unanipenda kama vipi, ichape hata kidogo, natamani hata mara moja tu. Mwamba ikabidi aichape tu ili mradi amfurahishe binti. Binti anarudi wenzake walipokuwa wanamsubiri, ana furaha kinoma. Chioma anamwambia nikikuangalia hii sura najua kabisa kuna kitu hapa kimeshatokea kabisa. Huu jamani, nini kimetokea? Binti anasema huwezi amini, mimi na yeye sasa hivi ni wapenzi, tumekuwa wapenzi na sio wapenzi tu, tumefika mbali mpaka tumefanya. Wenzake wakauliza tumefanya kitu gani? Aisha ndo anatamani kweli kuelewa, kwa sababu yeye bado bikra ipo, yani vinamchanganya kweli, kama vinamlendemka hivi. Mmefanya nini? Binti anamwambia tumefanya hivi, yani makojoleo yamekutana. Wewe Aisha anamwambia usiniambie. Kwa hiyo mmefanya mapenzi, hongera jamani, hongera. Chioma akamuuliza unasema hongera ya nini? Akamwambia hongera kwa Kemi jamani, Kemi hongera zake, hongera bado wewe tu. Sasa hawa wanavyozidi kumpa Aisha hizi stori za wamefanya sijui nini kimetokea, kuna namna kisaikolojia kama wanamharibu Aisha. Aisha anaona kama labda yeye peke yake ndo bado hajaufikia usichana, lakini wenzake wote tayari washafikia usichana, wana stori ambazo wakikaa wana uwezo wa kuzungumza, lakini yeye hizo stori hawezi kuzungumza. Wakakaa wakakubaliana, akili za kitoto hizi, eti ili uamini kama yule ticha anakupenda kweli, inabidi mimi Chioma sasa anasema inabidi mimi niende nikajaribu kumshawishi, asipokubali kutoka na mimi basi anakupenda na ni mwanaume wako wa maisha yako. Binti akaona hii mbona kama mnataka mtie mtihani vipi hapa? Akaambiwa ndiyo. Aisha naye akasapoti ndiyo, yani unajua kama hatokubali kuwa na Chioma atakuwa ni mwanaume wako wa maisha, na itakuwa Mungu amekuletea fungu lako kabisa. Yule mwanaume uliokuwa unamuota kwenye ndoto zako ndo huyu tayari amekuja, lakini tumthibitishe kwa kumjaribu. Chioma akapewa kazi ya kuja kumtega ticha aone kama ticha hataichapa. Akiichapa ticha anaonekana si mwaminifu na si mwanaume wa Kemi. Asipoichapa Kemi amepata mwanaume wake wa maisha. Chioma akaanza mtihani wa kutaka kumshawishi ticha ili aichape. Shule shule tu, yani akimkamata na mbana hapa ukutani, Ticha mwenyewe anaona huyu mtoto mbona kama amechanganyikiwa. Ticha anamkimbia anamkwepa. Vipi kama ikionekana hapa mimi nafanya vitu kama hivi na wanafunzi, sikatakuwa kamzozo. Binti anarudisha majibu kwa wenzake, anasema nimejaribu lakini amenitolea mbavuni. Wanasema ndio kweli, huyu atakuwa ni wa kwako. Binti akasema hapana, nadhani kuna namna nyingine natakiwa nimtege. Endapo akitoka kwenye huo mtego, basi utakuwa Kemi umepata mwanaume wako wa maisha, Mungu amekuletea na huyu ndo mwanaume wa ndoto zako. Ipi hiyo? Akasema anatakiwa amfuate mpaka nyumbani kwake akamshawishi, kwa sababu hapa shule alikuwa anaogopa watu wanaweza wakamuona. Vipi kama mkuu wa shule akimuona, kwake itakuwa ni tatizo, mwalimu na mwanafunzi, hilo penzi silitaleta mzozo. Aisha naye akasapoti ndiyo, lakini hebu fikiria Kemi, endapo kama akija kumshawishi nyumbani akakataa, hiyo basi ni moja kwa moja huyu ni mwanaume wako Mungu amekuletea na hakuna wa kupinga, umepata mume wako. Binti ilikuwa ni kilo mbaya, lakini ikabidi akubali na akamwambia please, naomba Chioma usije ukanisaliti, usije ukaenda ukanipindua huko. Binti amekuja tena geto kwa mshikaji, ameileta. Hakatizi siku mbili, lazima ailete ije ipigwe. Ameshaileta muda si mrefu, Chioma naye alikuwepo kunako huu mjengo. Binti ametoka kwa bahasha yake, Chioma anamwambia huu ndo wakati sasa, inabidi tuende tukaujaribu ule mtihani wetu. Usiwe na shaka kabisa, kila kitu kitaenda sawa na huwezi amini, mimi sita kabisa fanya kitu ambacho nitakusaliti au nikavunja urafiki wetu. Binti amekaa na subiri majibu ambayo Chioma atayaleta. Yuko ndani kwao Aisha, Chioma ametoka ameenda geto kule alete majibu. Vipi, mwamba atataka kuichapa au mwamba atatoka kwenye huu mziki? Chioma kaja kazama mpaka ndani. Chioma akaanza kumshawishi ticha. Alimshawishi ticha, shawishi ticha, shawishi ticha. Ticha akaingia kwenye 18. Akaambiwa analambishwa asali. Huwezi amini kilichotokea, ticha aliichapa. Alafu binti anarudi anawaambia kiukweli amenifukuza. Aisha akasema wow, so, huu jamani, Kemi, Kemi umepata mwanaume wako wa maisha yako. Mpaka hapo tumeshaamini kabisa kuwa Kemi, oh, Mungu amekuletea zawadi yako. Binti anasema usijali, ndo hivyo, amenitolea nje, kila nilivyojaribu kumshawishi amenitolea nje. Kwa ndo hivyo Kemi, mwanaume wako ndo huyo, umeshapata mwanaume wako. Asijue Kemi kumbe tayari ticha ameichapa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ticha kaichapa ya Chioma na ameichapa ya Kemi, yani wote wawili tayari wanaliwa na ticha. Ticha akili haiko sawa kabisa, anapagawa kinoma. Namna gani anaanza kuwachanganya hawa watoto, na hawa watoto ni marafiki. Rafiki yake anamwambia usijali babu, kama anakupenda wote wewe unashindua tu. Binti leo anakuja kumwambia baadaye atakuja geto. Ticha anamtoka anamwambia baadaye asije geto, kwa sababu hiyo baadaye ambayo anataka binti aje geto, ticha atakuwa na wageni, sijui nani atakuwa amemtembelea, Osasi atakuwepo. Ticha anajaribu kumtoka kabisa binti asije geto, kwa sababu akija geto atakuwa ni mtete. Binti akajiongeza, baadaye ameenda geto, anashangaa ticha yupo ndani na Chioma na walikuwa wakizagamuana. Binti hakuamini kabisa kilichotokea, alipiga kelele mpaka Aisha akaja. Aisha anakuja anamshuhudia Chioma yuko ndani ya night dress, yani tayari ameshasaula, yuko ndani ya shuka, alikuwa analiwa na ticha, hawakutegemea. Chioma, kwa nini umevunja uaminifu? Ningefanyaje? Mwanaume wenu ndo mdhaifu, sijavunja uaminifu wowote, yeye ndo mdhaifu, ameshindwa kuvumilia na ameula mzigo. Mimi ningefanyaje? Nimempa utamu. Chioma kaondoka. Kemi alimaindi kinoma na akasema kwenye maisha yake yote hatakuja kumsamehe kabisa Chioma. Kwa nini? Kwa nini amfanyie hivi? Na walikubaliana hatofikia kitendo cha kusaliti urafiki wao. Wakakutanishwa hapa na Aisha ili waombane msamaha, ikiwezekana maisha yao ya urafiki yaendelee. We, binti anasema ungeniambia kama hii takataka itakuwepo nisingekuja kabisa. Msaliti, mwizi wa wanaume wa watu. Binti akasema mimi sio mwizi, mwanaume wako ndo amenogewa na hii asali, ametaka na huwezi amini. Ile siku nilokudanganya sijampa, nilimpa na akataka tena, akaniita nikaja kumpa tena. Hujafikia uwezo wa kumpa mwanaume mpaka ashindwe kabisa kulamba asali yangu. Asali yangu ni tamu, uzoefu hapa ni mkubwa, nampa vitu ambavyo wewe huwezi kumpa. Binti akamwambia nisikilize nikwambie, labda usichokijua, huyo mwanaume ambaye umeenda kumpa hizo asali, unaona zile pesa ulizokuwa unaniwekeza nikutunzie, ile 280,000 nilishamuhonga kitambo ili nimpate. Kwa hiyo 200,000 yako na 80 nenda ukaidai kule ambako umetoa asali. We Chioma alivyosikia hivyo alimaindi kinoma. Mi kwenye pesa sina masiala, naenda mbali mpaka nashinduliwa ili mradi nipate pesa. Unachukua pesa yangu unaonga mwanaume, ndio nimemuonga, utaniambia kitu gani? We Chioma alikuwa wa moto, alikuwa mbogo, aliwatukana wote alafu akaondoka na urafiki ukawa umekufa. Hataki urafiki wa kijinga kabisa. Kemi akabaki akamwambia Aisha, Aisha na wewe unaona usitaki kutuzungusha sisi kizungumkuti. Wewe mwenyewe una shauku za kutaka kufanya vitu ila unatusikilizia sisi ndio unatutuma, alafu tufanye tuje tukusimulie eti unasikiaje, ikoje, unaisikiaje? Sikia, kama unataka kunyanduliwa nenda na wewe kanyanduliwe, usitaki kutuchanganya akili sisi. Puuzi nini? Kemi akaondoka. Aisha anawaza, anaona kiukweli mimi sitaki kufanya hivi, lakini mbona mwili wangu una shauku, natamani hata mara moja na mimi nifanye, nijue wanasikiaje. Mara moja tu. Baada ya kufanya mara moja sitarudia tena. Alafu mtu sahihi wa kufanya naye ni huyu teacher, kwa sababu baada ya kumaliza muda wake ataondoka na mimi nitaenda chuo, hatutokuja kuonana tena. Kwa hii kumbukumbu haitokuwepo. Hebu niende nikafanya naye mara moja. Natamani kweli na shauku kweli. Binti anajiuliza kichwani, akapata mwafaka anyate aende geto kwa ticha na yeye akafanya naye mara moja tu, alafu baada ya hapo haitokuja kujirudia tena. Amefika mpaka geto kwa ticha na akamwambia, nimekuja, niko tayari, nina miaka 18, mwili wangu unanyemvua, nataka uichape walau mara moja tu, alafu baada ya hapo naamini ukiondoka na mimi nikienda chuo hatutaonana tena, kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayekuja kujua kama wewe uliichapa. Mwamba akagoma, akamwambia binti, nilikuwa nikikuheshimu sana, pia babako amekuwa ni mtu mwema kwangu na nakuona ni binti mwenye ndoto na natamani ufikie malengo. Kwa nini unataka kukatisha ndoto zako kwa vitu vya ajabu? Binti akasema hakuna vitu vya ajabu, mimi ndo naitaka, wewe ichape mara moja, haitozuia ndoto zangu kuendelea. Binti akagomewa na ticha, na ticha akamwambia atoke nje. Binti akasema endapo kama nitatoka ndani ya hiki chumba, jua kabisa nitaenda nyumbani kwao Kemi na nitasema kila kitu ulichokuwa ukimfanyia Kemi, mpaka pesa ambazo amechukua amekuja amekuhonga na unamnyanduaga mtoto wa watu. Nitaenda nyumbani kwao Chioma, nitasema unamnyandua Chioma. Nitaenda mpaka shule kwa mkuu wa shule, nitamwambia namna gani unatembea na wanafunzi, na ujue kabisa nitahakikisha ni mpaka unakamatwa na unafunguliwa mashtaka kwa kosa la kutembea na wanafunzi watoto wadogo. Nijaribu uone. Binti anaondoka. Mchizi akaona hapa nitaingia kwenye kamzozo, nitaingia kwenye matatizo. Hebu ngoja. Binti anasema ndiyo, endapo ukitaka haya yote yasijulikane ninyandue kimoko tu basi, mara moja tu, hatutarudia. Binti akasaula, ticha akaichapa. Baada ya muda kidogo, nyumbani kwao Kemi kuna msala. Kemi anatapika kama hana akili nzuri, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Majibu yanarudi, binti ana mimba ya miezi 2. Baba alikuwa mbogo, mama si alikuwa akimfichia mwanae madhaifu. Sasa leo baba amejua. Baba akasema kwa kuwa binti ameamua kubeba mimba, swala la kusema waitoe mimba haitowezekana. Zaidi kilichobaki sasa hivi binti inabidi tu azae na nafasi ya shule kwake haipo. Binti analia, anasema natamani kusoma nimalize elimu yangu. Elimu ipi? Elimu uliimaliza siku ulipoenda kuvua kiupi. Kwa hiyo hapa tayari mustakabali wa elimu ushaisha. Wewe ni mama mtarajiwa, angalia namna gani unaanza kufesi majukumu yako.
Ticha elewi, amepagawa kabisa, amegonganisha magari na amewalamba wote watatu, yani hakutegemea kabisa. Usasi, ushauri wako ndio ulionisababisha mimi nikafanya hayo yote. Sasa naambia ushauri gani bwana? Hebu acha mambo yako wewe, watoto wameutaka wote, umewachapa nao, acha kukaa unakaa unawaza nini? Binti huku nyumbani Chioma, sijui amepatwa na nini huyu, nakwambia kuna washa huko, yani ni dokta, kuna washa, kuna uma, nakwambia muda wote anatamani akukune tu. Mama anamwambia ngoja kwanza mpaka nikupeleke hospitali. Shule mambo yamekuwa ni mengi. Aisha muda wote analala darasani. Ticha amemkulupua Aisha amelala, una matatizo gani mpaka unalala hivi darasani? Changamoto ni nini? Twende hospitali. Binti akapelekwa maabara, nesi wa shule akaenda kumpima. Majibu yakatoka, binti ana mimba. Baba akapigiwa simu akaja mpaka shule kuangalia binti yake anaumwa. Anaumwa kitu gani? Maelezo yanayotoka, baba anaambiwa binti yako ni mjamzito. Baba kwanza hakuamini, akasema binti yangu ni mjamzito kivipi? Aisha, hebu naomba useme kuwa wanaongopa wanachokisema. Binti yangu mimi ni bikra, hajawahi kuvunjwa bikra na mtu yoyote. Aisha akadondoka goti na akamwambia baba, naomba unisamehe, ilitokea tu mara moja, hiyo bikra unaoisema haipo, wauni waishapita nayo kitambo tu, ni mara moja tu, na sijui kwa nini ilikuwa ni mara moja na imesababisha ujauzito. Binti aliamini akifanya ni siri baba hatojua, kumbe asijue. Yani ukificha moto moshi unakuumbua. Binti haamini, kila mtu sasa anajua kama ameshanyanduliwa, wakati alijua itakuwa siri, hakuna atakayejua. Akaitwa mtu ambaye binti amemtaja ndo muhusika wa hiyo mimba. Mwamba anafika, baba anamwambia, wewe niliyekukaribisha kwangu nikakupa hifadhi kama mwanangu, ukala ugali wangu, kumbe ulikuwa unakula mpaka matunda yangu, umemtia mimba binti yangu. Wewe niliyekuona kama kijana wangu nikakuona kama mtoto wangu. Mfadhili mbuzi binadamu atakuuzi. Baba akainuka akasepa kwa ghadhabu. Umemstiri mtu anakuja kukufanyia haya. Aisha ikabidi akimbie aende kuangalia namna gani anaenda kumbembeleza baba yake. Huku binti ni anajikuna kweli, anawashwa kinoma noma. Majibu yanaonekana ana magonjwa ya zinaa ndo anompelekea mpaka anaumwa hivyo. Mama akaona kuda dadeki, sita kupeleka hospitali, naomba ukae uikune, uikune mpaka ichunike. Kuna mama analeta malalamiko nyumbani, anakuja kumwambia mama amkanye binti yake Chioma asitoke na mume wake. Mama anamwambia huyo Chioma mwenyewe unamjua, ukimuona simjui, ndo huyu hapo, mwangalia anavyoikuna, ana magonjwa ya zinaa. Sasa vipi wewe umeenda kupima uone kama hauna? Maana waume zenu ndo wanaoshindana hapo kwenye hicho kitufe hapo, hebu nendeni mkaipime. Aisha anapiga magoti, anamuomba baba amsamee, ampe nafasi nyingine, ana ndoto kubwa za elimu. Baba anasema, Aisha, wewe ni mke wa mtu mtarajiwa, ila pia ni mama mtarajiwa. Ndoto za elimu zinatoka wapi? Na ni mjamzito, una tumbo hapo, unategemea ndoto za elimu zinatokea wapi? Sikia ticha, jiandae, huyu ni mkeo. Muda si mrefu nitaibariki ndoa yenu, nendeni mkatafute mstakabali wa maisha wa kile mlichokianza. Aisha alidondoka goti na akamuomba sana baba ampe nafasi nyingine. Baba akasema, nafasi nyingine uliipoteza ile siku ulipokubali kwenda kushusha kiupi binti, ukauona utupu wa mwanaume. Utupu kwa utupu zilipokutana, nyie ni familia, kaeni muyajadili kama wanandoa watarajiwa. Baba akajichenga. Walikuwa na ndoto kubwa na malengo makubwa sana, siku moja watakuwa chuo, lakini huwezi amini, wote ndoto zao na malengo yamekatishwa na mtu huyu mmoja tu. Utoto, mawazo, makundi na namna ambavyo wamekuwa wakishauriana imepelekea wametiana shauku, na zile shauku zimepelekea mpaka ndoto zote zimekatika. Kila mtu ana mimba, unadhani nani anayekuelewa? Mimi naitwa Joe. Pole sana, hatujaonana muda mrefu. Kulikuwa kuna changamoto nyingi tu zilijitokeza hapa katikati, lakini sasa ni rasmi, bampa tu bampa, ukitoa tunaweka, bandua jiwe tuweke jiwe. Ebu tuendelee kusubscribe, tu comment hapo, tu share, tu like. Wanangu, tumerudi mjengoni. Poleni sana, najua burudani mlizimisi kwa muda mrefu. Tuko pamoja.